Jubilei Buhingo, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ifuatayo ni historia fupi ya parokia yetu ya Buhingo, tukiamini kabisa kwamba historia ndefu inapatikana katika vitabu ambavyo baadhi yenu mnavyo, na hivyo kwa sababu ya muda tumeamua kufanya ufupisho walau tuweze kupata mawili matatu kuhusu parokia yetu ya Buhingo. Parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Buhingo inapatikana katika wilaya ya Misungwi, umbali wa kilomita 80 kutoka Mwanza mjini. Ni moja kati ya parokia 61 zinazounda jimbo kuu letu la Mwanza, na ndiyo parokia kubwa kuliko zote katika jimbo kuu la Mwanza, ikiwa na jumla ya vigango 46, parokia teule tatu za Misasi, Ibinza na Kasololo, na waamini wa Katoliki takriban 25,000. Kwa miaka 100 imehudumiwa na mapadri mbalimbali, wakiwemo mapadri wa mashirika hasa wa misionari wa Afrika maarufu kama White Fathers, pamoja na mapadri wazalendo wa kwanza waliopadrishwa Tanzania mwaka 1917 wakiwemo Wilbard Mpapi, Angelo Mwirabure na Celestine Kipanda maarufu kama Kasisi. Mpapi na Kipanda walihudumu parokia hii ya Buhingo kwa takribani miaka 16 kwa nyakati tofauti. Buhingo imewahi pia kuhudumiwa na hayati Askofu Renatus Butibubage wa Mwanza. Ikumbuke kwamba parokia yetu ya Buhingo inachota historia yake toka parokia ya Bukumbi, parokia ya kwanza kabisa kuanzishwa katika jimbo kuu letu la Mwanza. Mapadri wa misionari wa Afrika waliwasili eneo la Bukumbi mwaka 1883 wakitokea Uganda baada ya kupata upinzani mkubwa kutoka kwa Kabaka mfalme wa Uganda na kutoka kwa wamisionari wa Protestanti. Mara baada ya kupata upinzani huo, walirejea Kageye kwa mara ya pili, na ndipo walipopelekwa Bukumbi na kupatiwa eneo na Chifu Kiganga wa Kigongo, na hivyo Bukumbi ikawa ni parokia ya kwanza ya jimbo kuu letu la Mwanza, na huduma mbalimbali za kiroho zikaanza kutolewa mara moja. Baadaye wamisionari hao waliona uhitaji wa kupanua huduma za kiroho katika maeneo mbalimbali, na hivyo mwaka 1902 mapadri wa misionari wa Afrika waliokuwa wakihudumia parokia ya Bukumbi walifungua vigango mbalimbali katika eneo la kusini mwa Bukumbi, yaani Buhingo ya nyakati hizo. Vigango vilivyofunguliwa katika eneo la Buhingo ya nyakati hizo ni Iguduja au Bugisha, Isesa au Bukuma, Igenge, Nyabuhele, Mbarika pamoja na Sasi ambayo leo inajulikana kama Mwasagela. Ombi la Elena Majenga wa kigango cha Isesa Bukuma. Baada ya kufunguliwa kwa kigango cha Isesa mwaka 1920, binti mdogo kutoka kigango hicho aitwaye Mwana Majenga alithubutu kwenda Bukumbi kuomba kubatizwa. Alifundishwa mafundisho ya dini Katoliki kwa miaka miwili. Huko Bukumbi, Mwana Majenga alipata bahati ya kukutana na binti mwingine kutoka Kasololo aliyeitwa Bibiana Fundi akiwa na umri wa miaka 16. Mwana Majenga alibatizwa huko Bukumbi na kupewa jina la Helena. Helena Majenga aliporudi Bukuma Isesa, kigango cha Mbarika kwa sasa, akitokea Bukumbi, Aliwavuta wasichana wengine wawili katika imani. Wasichana hao wawili walibatizwa na kupewa majina ya Francisca Shinaga na Margaret Izengo. Elena Majenga na wenzake hao walizoea kwenda kila mwezi Bukumbi kwa mtumbwi katika ziwa Victoria ili kupokea Ekaristi Takatifu. Katika safari yao ya kuelekea Bukumbi walikumbana mara kwa mara na hatari, hasa ziwani, hatari ya mamba na hata mitumbwi kupinduka. Lakini baada ya kutoka ziwani iliwapasa kutembea kwa miguu, na njiani kulikuwa na tishio la wanyama wakali. Hatari hizo ndizo zilizopelekea Elena Majenga na wenzake kumwandikia Padri Vekmans maarufu kama Venge aliyekuwa akihudumu Bukumbi wakati ule ujumbe maalum kama ufuatao: Afadhali njooni kwetu Bulima kwa Mtemi Nkondo Lunyalula, muombeni ploti mjenge misioni. Padri Vekmans akusita, na mwaka 1921 alifika kwa Mtemi Nkondo Lunyalula kuomba eneo, ambapo alipewa ploti katika eneo la Nyabuhere, mwendo wa kilomita 3 kutoka Mbalika. Hata hivyo, baada ya mahusiano kati ya Mtemi Nkondo na Padri Vekmans baadaye aliingia dosari baada ya Mtemi Nkondo kufikiri kuwa mapadri watabadili mawazo ya watoto wake na hivyo kuwa na misimamo tofauti ya kumpinga. Hali hii ilimfanya Padri Vekmans kwenda kumuonya Mtemi na kuiangusha kofia ya Mtemi kwa ukali. Kutokana na mgogoro huo, Padri Vekmans aliamua kuhamia Kashishi baada ya kupokelewa kwa furaha na Mtemi Mpuya Binikwangu wa Busongo. Wamisionari walifanikiwa kuanzisha hapo Kashishi Bush School. Mwaka 1922 mapadri wa Bukumbi waliitambua Kashishi kama senta na kiunganishi kati ya Buhungukila eneo la kusini, Nera eneo la mashariki na Bulima eneo la kaskazini. Huo ulikuwa ni mwanzo mzuri wa uenezaji wa Injili katika maeneo yaliyozunguka Buhingo. Kati ya mwaka 1922 na 1923 Padri Michael Gars, raia wa Ufaransa aliyekuwa akihudumu parokia ya Bukumbi, alijaribu kuanza ujenzi wa kanisa la kwanza la udongo pamoja na nyumba ya muda ya mapadri katika eneo la Kashishi. Nyumba ilikuwa na vyumba viwili tu, chumba cha chakula na chumba kidogo cha kulala watu watatu. Mapadri walilala kwa kujibanabana sana na wengine walilala chini kwenye majani. Baadaye waliwasili kwa baiskeli kutokea Bukumbi mapadi wawili wa haya, Padri Wilbard Mpapi ambaye alikuwa paroko na Padri Tryphon Rwechungura. Hawa waliendeleza kazi ya ujenzi hapo Kashishi. Hata hivyo, kazi ya ujenzi haikuwa rahisi, maana vibarua walikuwa haba. Baadhi ya wenyeji walikataa kazi ya kuleta mawe, miti na majani, na hata mafundi hawakupatikana kirahisi. Hata hivyo, penye nia pana njia, kwani Oktoba 21, 1923 alifika Padri Vekmans maarufu kama Venge kubariki kanisa lililojengwa. Ilikuwa ni siku ya furaha kubwa, maana sherehe hiyo ilidumu kwa siku mbili mfululizo, ambapo watu walikula, walikunywa na kusaza, huku miili ikiburudishwa kwa ngoma za asili. Tarehe 19 Aprili mwaka 1924 walibatizwa waumini wa kwanza katika parokia ya Kashishi. Na mnamo tarehe 27 Disemba 1924 Askofu Joseph Swins kutoka Bukoba alifika kukagua misheni ya Kashishi na hata kuazima gari kwa ajili ya kusomba mawe Kufanikisha kazi za ujenzi zilizokuwa zinaendelea hapo Kashishi. Askofu Swins alikuwa akitumia usafiri wa punda kutoka Bukoba hadi Bukumbi. Majanga ya mara kwa mara yalazimu parokia kuhamishia Buhingo ilipo sasa. Mnamo mwaka 1928 kulitokea mafuriko makubwa sana ya mvua eneo la Kashishi, na hivyo kusababisha uharibifu mkubwa katika misheni ya Kashishi. Nyumba ya mapadri iliharibika, mikaratusi ilianguka, paa la kanisa likang'olewa na kupeperushwa, na vitu vitakatifu vikadhurika sana. Hali hii iliwafanya mapadri kuhamia shuleni hapo Kashishi kwa huzuni kubwa. Majanga ya mara kwa mara yaliyosababishwa na mvua yaliendelea kuwa changamoto kubwa, maana eneo la Kashishi lilikuwa ni mbugani. Hali hii ilimfanya Askofu Joseph Swins awahurumie sana mapadre na kuamua parokia ya Kashishi ihamie juu ya kilima kidogo cha Buhingo ambako palikuwa ni pakavu zaidi. Neno Buhingo sio neno la Kisukuma kwa asili, bali ni neno la kabila la Balongo, wenyeji wa mkoa wa Geita. Maana katika eneo hilo la Buhingo walikaribishwa watu wa kabila la Kilongo ambao walijishughulisha na uunzi wa majembe, na pia walikuwa ni mafundi wa kuyeyusha mawe ili kutengeneza namna ya vidonge vya chuma vilivyokuwa na mpira na umbo la mpira kama wa tennis waliotumia kutengenezea vile vile majembe. Kidonge hicho cha mviringo kiliitwa kihingo. Kwa kuwa kidonge cha chuma kiliitwa kihingo, Wasukuma wakaanza kuwaita watengenezaji wa kidonge hicho Bahingo. Baada ya muda, sehemu aliyofanyia kazi Bahingo pakaanza kuitwa Buhingo. Baada ya maamuzi ya askofu ya kuhamishia parokia kutoka Kashishi kwenda Buhingo, mnamo tarehe 6 mwezi wa 6 1933, Askofu Joseph Swins alifika Buhingo akiwa na Brother Beatus aliyekuwa mtaalamu wa ujenzi ambaye pia alijenga Nyegezi Seminari, na kuanza upimaji wa nyumba ya misioni Buhingo na kusaidiana na waamini kufyeka eneo na kufukuza wanyama wakali. Waliamua kujenga kanisa la Msonge kama mnavyoliona sasa kwa kufuata muundo wa nyumba za Kisukuma za wakati huo. Ndivyo ilivyozaliwa misioni ya Buhingo. Waamini wa kwanza kabisa ni Helena Majenga, Margaret Izengo, Francisca Shinaga, Sabina Kadito ambaye ni bibi wa marehemu Brother Loki Mwebea, Elizabeth Nyigesa na Helena Mwelemi ambaye ni mama wa Honorata, wengi tunamfahamu. Katekista wa kwanza kuhudumu Kashishi alikuwa Raymond Muswaga, na baadaye eneo hili la Buhingo ikajengwa shule. Kwa sasa parokia ya Buhingo ina vigango 46 na parokia teule tatu za Misasi, Ibinza na Kasololo. Kwa takribani miaka 100 parokia ya Buhingo imepiga hatua kubwa za kimaendeleo, zikiwemo ujenzi wa makanisa imara na ya kudumu katika vigango, ujenzi wa nyumba za mapadri katika parokia teule, maboresho ya nyumba kubwa ya mapadri iliyojengwa na wamisionari, pamoja na ujenzi wa nyumba mpya ya mapadri Buhingo na Misasi. Kwa miaka 100 parokia ya Buhingo imetoa mapadri wazawa watatu: Padri Alex Kitwala, Padri Moses Mapela na Padri William Ndone. Parokia ya Buhingo inayo pia waseminari wakubwa waliopo katika majiundo ya wito wa upadre, na inayo pia waseminari wadogo katika seminari za Nyegezi, Makoko, Shanwa na Sengerema. Hata hivyo, licha ya mafanikio haya, bado katika maeneo ya Buhingo kuna mila, mawazo na desturi potofu kama vile kuamini kuwa watoto wanaozaliwa mapacha huleta laana katika jamii, wakazi kuchangishana pesa ili kumleta mtu wa kuleta mvua nyakati za ukame, mauaji ya wanawake Kwa imani ya kupata utajiri. Pamoja na changamoto hizi, pia ukubwa wa parokia na wingi wa vigango vimekuwa vikwazo kwa ufanisi wa kichungaji. Katika maandalizi ya kuelekea jubilei hii tunayoadhimisha, zaidi ya waamini 900 wamebatizwa wiki iliyopita, zaidi ya waamini 500 wamepokea komunyo ya kwanza na jozi 10 zimefungishwa ndoa. Na katika siku ya kilele cha jubilei, yani leo, zaidi ya waamini 300 wataimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara. Kutakuwa na zoezi la kubariki nyumba ya mapadri mpya inayoendelea kujengwa pamoja na kusimika ule msalaba ambao ulizinduliwa jana. Tumsifu Yesu Kristo.